Jukumu la wananchi Yanga Afrika kuwa machampioni wa kandanda mwaka 2022-23 likiwa mikononi mwa Dodoma Jiji kutokea pale mkoani Dodoma. Wamelikamilisha vilivyo baada ya ushindi wa magoli 4-2 katika uwanja wa Chamazi Complex Dar es Salaam. Karibu tuzungumze na msemaji wa kikosi cha Dodoma Jiji Moses Mpunga, atuambie kipi kimewafanya wa uruhusu ubingwa uende kwa Yanga ikiwa wao ndo walikuwa na jukumu hilo kwa mara ya mwisho zaidi. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko na Nixon Bon. Kaka Moze, pole bwana.
Asante sana.
Mambo mazuri lakini bana, kimekuwaje leo?
Tunamshukuru Mungu, mambo sio mabaya.
Tata mmeanza pressure hali ya juu, mkaonyesha ushindani, lakini mwisho wa siku mechi ikawa ngumu tena upande wenu.
Kimsingi si hatujawaruhusu Yanga kutangaza ubingwa mbele yetu, ila yako maamuzi yameruhusu Yanga waweze kupata hiyo nafasi. Mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona. Sipendi sana kuzungumzia yaliyotokea ndani, lakini kimsingi ni kwamba ni matokeo ambayo yametuumiza. Tumecheza mpira mzuri, tumeonyesha ushindani wa hali ya juu, tulikuwa na nafasi nzuri ya kushinda, lakini yapo maamuzi ambayo yameamua mchezo huo. Sijui umenielewa vizuri.
Maamuzi hayo yanatoka upande gani?
Kila mtu kaona mpira shehe, au hujaona mpira?
Na pengine wewe unaweza kuwaonyesha wale ambao hawajaona.
Mimi sipendi sana kuzungumzia vitu hivyo, ila kikubwa ni kwamba mpira umemalizika. Tuna michezo miwili inayofuata ndio ambayo tunaiangalia kwa sasa, mchezo dhidi ya Namungo pamoja na Ruvu Shooting. Ameshapita, tuiache, ndio mpira wetu wa Bongo, ndio mpira wetu ulivyo, inshallah.
Mnadhani leo kuna kikwazo kimetumika kuwaadhibu ninyi?
Kila kitu kimeonekana, kila kitu kiko wazi. Hakuna mtoto ambaye hajaona ambacho kimefanyika. Kwa tunawapongeza Yanga kwa ubingwa, lakini hatukuwaruhusu wao kutangazwa mabingwa mbele ya mchezo wetu. Yapo ambayo yameamua.
Nikaona unatuambia mwamuzi Mdoe pamoja na wasaidizi wake kama waliteleza leo kwenye baadhi ya maamuzi yao.
Wao ni binadamu, wanaweza wakawa waliteleza au kwa namna nyingine inawezekana, lakini sipendi sana kuzungumzia maamuzi ya mwamuzi. Yeye ni binadamu, yako makosa ya kibinadamu anaweza akafanya na yakatokea ambayo yametokea. Kwa hiyo inshallah tunamtakia kila laheri yeye na wenzake kwenye majukumu yao yanayoendelea, na sisi tunasonga mbele. Mpira ndio ulivyo. Wanasema ukitaka usifungwe basi usiingize timu uwanjani. Tumeingiza timu uwanjani, tupata matokeo, tumepoteza kwa magoli 2-4, lakini haikuwa dhamira yetu.
Reaction ambayo walikuwa wanaonyesha wachezaji wenu hususan pale ambapo walipata sare, lakini pia walipopata goli la kutangulia, kwa maana wakati wanatangulia magoli 2-1, reaction yao walionekana kupoteza muda, lakini pia vivyo hivyo hata Young Africans waliporudisha goli kwa maana ya ilipokuwa 2-2 pia kukawa na reaction hizo. Mwisho wa siku baadaye mwamuzi, kuna mara madaktari, watu wa machela na vitu vingine kama hivyo.
Hayo mambo kwenye football yapo. Hata Yanga wakati anaongoza, wakati anaongoza kwa goli moja, reaction hizo pia zilionekana. Ndio wachezaji wetu walivyo. Wakati wao wanaongoza walidelay, walikuwa wanadelaysha mpira, wanalala, wanaanguka, wanafanya hivyo. Kwa hiyo the same to our players, na wao pia walikuwa wanafanya hivyo. Ndio football ilivyo na ndio wachezaji wetu walivyo. Wenzetu huko nje huwezi kuona vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo vinapatikana Tanzania na ndio test zetu. Tumesha kariri hivyo. Timu ikiwa inaongoza golikipa analala. Sio Dodoma Jiji tu, timu yoyote, yani tumeshazoea. Ni vitu ambavyo kimsingi sio vya kimpira, sio vya kifootball na hatupendezwi navyo, kwa sababu ulikuwa unaona pale hata walimu pande zote mbili walikuwa hawapendezwi. Hata kama mnaongoza goli 7, ukipata mpira tucheze, kwa sababu tumecheza mpira, ndio mchezo wa wanaume. Kwa hiyo hata kama mmeongoza goli 7, chezeni mpira. Sio kuanguka sio. Kwa hiyo ni reaction ambazo zinatokea kwa timu zote. Hata leo Yanga wamefanya hivyo, Dodoma Jiji wamefanya hivyo, na timu nyingine pia huwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo ndio reactions za kwenye football.
Reaction pia imewaathiri pia kwa kutokana na kadi nyekundu ambayo imepatikana.
Yeah, of course. Kuna vitu vikifanyika uwanjani unawatengenezea wachezaji ukatili. Umeshanielewa vizuri? Yaani kuna vitu vikifanyika wakiona hii haikuwa sawa, hii it was not fair. Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo unawatengenezea. Kwa hiyo inawezekana sio wachezaji wakawa wamependa kutengeneza injury kwa timu nyingine, lakini inawezekana maamuzi, sometimes maamuzi ya mwamuzi akafanya timu fulani iumie au wachezaji fulani wapate injuries kutokana na maamuzi ambayo yanakuwa yanafanyika. Kwa hiyo hizo tempa ambazo unaziona, kusingekuwa na baadhi ya matukio hayo msingeyaona. Mbona mwanzoni wakati mpira unaanza Yanga wanaongoza, mbona kulikuwa kuna matukio kama hayo? Kwa hiyo kuna vitu huaga vinafanyika, maamuzi yanafanyika ya wazi kabisa yanafanyika, wachezaji wanaona. Kwa hiyo yanapotokea matokeo au maamuzi yanafanyika ambayo sio sawa, Reaction unaziona. Kwa sometimes mtu anaweza akavunjika mguu kwa sababu tu mwamuzi kafanya moja mbili tatu kwa mchezaji fulani, wengine wameona na kutokea maamuzi ambayo yalikuwa sahihi. Kwa hiyo tunatakiwa pia tubadilike kwenye baadhi ya maeneo.
Sema hongereni, nimeona walivyotaraji Yanga Afrika ushindani kukutana nao, nafikiri wamepata testi ya tofauti na vile ambavyo walikuwa wanataraji.
Yeah, of course tulijipanga kwa ajili ya hilo na sio mechi hii na mechi nyingine zinazokuja. Tunajipanga tumalize vizuri msimu, tuweze kuanza vizuri msimu ujao.
Kwa namna ambavyo mmetazama pengine msimu kwa mazingira jinsi yalivyokuwa kwenu ninyi kama Dodoma Jiji, tunaweza kusema pengine malengo yenu asilimia kadhaa ama asilimia ngapi ambazo pengine unaweza kusema kwamba mnajivunia ama mnajilaumu?
Bado hatuwezi kujivunia kwa sasa kwa sababu hatukuwa na moment nzuri kwenye hii season. Tunajipanga kwa ajili ya season inayofuata, lakini kwa season hii malengo hata ile 50 hayajakamilika, lakini lengo kubwa lilikuwa ni kubakia kwenye ligi. Tungeshinda mechi hii tungesema malengo kwa asilimia fulani yamefanikiwa. Kwa hiyo tunaangalia sasa wenzetu wanaotufuata nyuma, mechi ambazo zinafuata, tukishinda mechi zetu tukapata alama 6 na tukaangalia na matokeo ya wenzetu, tutakuwa kwenye nafasi nzuri inshallah.
Pengine unaweza kusema pengine labda kuna miongoni mwa yapi ambayo yalikuwa sababu ya kuwafanya Dodoma Jiji mshindwe kufikia hata asilimia 50 ya malengo yenu?
Kubwa kabisa ni kutotumia uwanja wetu wa nyumbani kwenye mechi zetu za mwanzo, kwenye mzunguko wa kwanza. Hilo limetuathiri sana. Ukiangalia asilimia 80 ya mechi zetu tumecheza away, japokuwa kikanuni ilikuwa inaonekana tuko nyumbani, lakini tulikuwa tuko away. Kwa hiyo hayo na mengine mengi yamesababisha, lakini kubwa lilikuwa ni kutotumia uwanja wetu wa nyumbani.
Shukrani sana.
Asante sana.